Katika kutaka kupata ufumbuzi wa changamoto hizo, kuanzia mwaka 2015 Ofisi ya Rais ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeshirikiana na wadau mbalimbali kufanya mapitio ya utendaji kazi wa mfumo wa Human Capital Management Information System ili kubaini maeneo yenye udhaifu na kuyapatia ufumbuzi. Kufuatia mapitio haya, hatua mbalimbali zimechukuliwa kuuboresha mfumo kama ufuatavyo. A. Mfumo umeboreshwa na kuunganisha na mfumo wa vitambulisho vya taifa ili utumie kanzi data ya taarifa ya vitambulisho cha National Identity NID kwa lengo la kumtambua mtumishi mmoja mmoja kwa alama zilizoweza kugushiwa, mfano alama za vidole. Hadi kufikia mwezi Oktoba 2017, jumla ya watumishi 443,000 kati ya watumishi 524,000 walioko kwenye orodha ya malipo ya mishahara walikamilisha uhakiki wa taarifa zao kati ya mifumo na NIDA. Aidha, ufuatiliaji unaendelea kwa kushirikiana waajiri pamoja na NIDA ili watumishi ambao bado hawajahakikiwa kutokana na sababu mbalimbali waweze kuhakikiwa.
Kuna baadhi ya sehemu tutaendelea kudepend. Kwa mfano, kuna hizi software za msingi tunazoita Microsoft Office, Microsoft Operating System, vifaa bado vinatoka nje, kwa hiyo bado tutaendelea kudepend technology, ila ile intellectual property IP ya ile software inakuwa ni ya kwetu. Kwa hiyo hata kuamua kwa upgrade tunaamua wenyewe kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Na kwa bahati nzuri kwa miaka nyuma tusingeweza kwa sababu bado wataalamu kwa hatuna, lakini kwa sasa hivi wataalamu wameshakuwa wengi na bahati nzuri tunaelewa wakala ya serikali mtandao ambayo inaweza kutusaidia katika hili.
Kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.